Bwana Yesu asifiwe. Naamini Mungu ni mwema wakati wote, na hata sasa Mungu ni mwema. Napenda kukushukuru kwa nami katika jioni hii na kushirikiana nami katika somo zuri ambalo naenda kulifundisha sasa. Naamini umekaa tayari kunisikiliza, nami kama mtumishi wa Mungu nakwenda kuongea na wewe kuhusu somo zuri ambalo Bwana ameliandaa jioni ya leo. Karibu unisikilize. Maisha tunayoishi duniani ni maisha yanayotakiwa kuwa maisha ya kumtegemea Mungu. Somo nitakalofundisha jioni hii litakuwa linasema ni nani kama mke wa Ayubu? Ni nani kama mke wa Ayubu? Ni kama vile nauliza swali kwako kwamba ni nani kama mke wa Ayubu? Kwa nini nauliza ni nani kama mke wa Ayubu? Kwa sababu Ayubu alipopitia mateso, Ayubu alipopitia wakati mgumu, mke wake alifika mahali hata akamwambia Ayubu, usimkufuru huyu Mungu wako. Maana sasa mbona unazidi tu kuteseka na bado umeng'ang'ana na huyu Mungu? Ndio maana somo hili linasema ni nani kama mke wa Ayubu? Ina maana hata na sisi leo kuna watu ambao wapo kama mke wa Ayubu. Wanapopitia nyakati ngumu za kukatisha tamaa, wanakata tamaa, wanaanza kufikiria na mambo mengine yasiyompendeza Mungu. Wanafikiria mambo ambayo wakati mwingine inakuwa ni kama vile wanakimbia yale majaribu ambayo Mungu ameyaruhusu katika maisha yao. Ukweli ni kwamba jaribu lolote linaloletwa na Mungu huwa linaondoka kwa wakati wake Mungu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa The Blessing Victory Channel, nikutie moyo kwamba bado ulipo tumaini kubwa kwa Mungu. Hata kama tutapitia nyakati ngumu, hata kama tutapitia wakati ambao haufai, hata kama tutaona wakati mwingine tumekata tamaa sana, bado tunapaswa kuendelea kumwangalia Mungu. Tusiwaangalie wale wake za Ayubu. Wale wake za Ayubu wasitutoe katika mapenzi ya Mungu. Ndio maana anasema ni nani kama mke wa Ayubu? Huenda leo uko kazini unapitia mambo makubwa magumu, umefikia sehemu umekata tamaa, na huenda mke wa Ayubu ametokea mbele yako anakuambia achana na hiyo kazi na hiyo ofisi, hama na usionekane tena. Nini? Mke wa Ayubu yuko mbele yako. Na wakati Mungu anaruhusu hicho kitu kwako, unapokuwa ofisini kwako, Mungu anakuwa na makusudi na wewe. Kwa hiyo hupaswi kukata tamaa, hupaswi kuvunjika moyo. Na wakati mwingine labda uko shuleni au uko chuoni au uko mahali popote, lakini wake za Ayubu wapo wanasema hivi, unateseka nini? Si uachane uondoke zako ili usiendelee kuteseka. Kwa nini uteseke? Si afadhali hata uhame uende sehemu nyingine? Si afadhali hata utoke uende mahali pengine, labda utapata nafuu. Ndugu yangu nikwambie, jaribu likiruhusiwa huwezi kulikimbia. Kwa akili na fahamu zako huwezi kutoroka jaribu, kwa sababu hata kule unakoenda bado pia jaribu utalikuta. Unaweza ukasema utoke hapa uende Tabora, ukutana na jaribu hilo hilo, ukasema kumbe bora ningebaki Mwanza, nikakaa nikaendelea na maisha. Unaweza ukasema leo jaribu labda nikimbilie Dar es Salaam, ukakutana na jaribu kama hili. Ndugu yangu, jaribu halikimbiwagi, ila jaribu likija, unatulia chini, unamuomba Mungu akusaidie ili uweze kusonga mbele. Sasa ninapoongelea kuhusu nani kama mke wa Ayubu, ni kwamba kuna wake za kina Ayubu wapo leo ambao wanatusonga sisi tusiweze kuendelea mbele. Anakwambia achana na hiyo kazi, achana na hicho chuo, achana na hao ndugu zako, achana na mume wako, achana na hao watoto wako. Wanakusumbua sumbua, achana nao, songa mbele. Wapo hata hao pia. Lakini tunaona Ayubu alipoambiwa alisimama. Mimi leo ni kuasi uwe kama Ayubu, kwamba mambo magumu yatakapokuja mbele yako na utakapoona kuna sauti za kukatisha tamaa, wewe unapaswa kuendelea tu kusimama na kumwambia Mungu unaweza.
Hata kama mambo yanainuka, unamwambia Mungu nitasimama, kwamba Mungu wewe unaweza. Hata kama utaona hali imekataa, wewe bado unatakiwa uendelee kumwambia Mungu wewe unaweza. Kama Ayubu ambavyo aliendelea kumwambia Mungu anaweza, yeye kuangalia yale alikuwa anapitia, lakini yeye aliangalia kile ambacho Mungu ambacho alikuwa amekikusudia katika maisha yake. Tunaona baadaye Ayubu alishinda lile jaribu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wewe kushinda katika mambo ambayo unayapitia. Mpendwa mwenzangu, usikate tamaa, usivunjike moyo. Mtazame Yesu, atakusaidia. Sasa ukiangalia katika ile Ayubu 2:9, utasoma pale Ayubu mstari wa pili, Ayubu sura ya 2 na ule mstari wa 9 unasema hivi: ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako umkufuru Mungu ukafe? Mke wa Ayubu anamwambia Ayubu kwamba ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata washikamana na utimilifu wa Mungu wako, si uachane naye uende ukafe kuliko kuendelea kuteseka? Lakini tunamwona ule mstari wa 10, Ayubu anamjibu anamwambia, lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Ayubu anamwambia mke wake, wewe unanena kama wale wanawake wapumbavu wanenavyo. Ayubu hakuweza kuchukua ule ushauri wa mke wake mbaya ambao alikuwa akimshauri kwamba si umwache tu Mungu. Sasa napenda nikuambie hiki. Je, kweli ukitaka kumjua Mungu ni kwa nini? Mke wa Ayubu alikuwa vile watu wengi wamekuwa wakimlaumu mke wa Ayubu. Je, kweli ukitaka kumjua Mungu kwa nini unatakiwa kumjua Mungu? Lakini pia tunaona mke wa Ayubu alikuwa vile. Na watu wengi wamekuwa wakimlaumu mke wa Ayubu. Ni kweli mpaka leo watu wanamlaumu mke wa Ayubu kwamba kwa nini yule mama alikuwa kama mama ambaye hafai? Kwa nini aliongea maneno yale? Wakati Mungu alikuwa ameruhusu majaribu juu ya Ayubu. Watu bado mpaka leo wanamlaumu mke wa Ayubu. Lakini sasa nipende kukuambia kitu kimoja. Na hii sio tu wakati ule wa kipindi kile watu walikuwa wakimlaumu mke wa Ayubu, na hata leo mpaka leo. Anasema na wengine mpaka leo wametumia namna ya kumchambua mke wa Ayubu kama mpumbavu. Wamemchukulia mke wa Ayubu kama mtu ambaye ni nani? Ni mpumbavu, mtu asiyefaa. Ni kweli tusiwe watu kama vile mke wa Ayubu. Ni kweli hatupaswi kuwa kama mke wa Ayubu, lakini tusimchukulie kwamba alikuwa ni nani? Ni mpumbavu. Ila hatupaswi kuiga kile ambacho mke wa Ayubu alikifanya. Mpendwa wa The Blessing Victory Channel, ni kusii jioni ya leo kwamba usikate tamaa kama alivyokata tamaa mke wa Ayubu, mpaka anafikia sehemu anamwambia mume wake amwache Mungu na akafe. Hata leo kuna watu ambao wanakuambia achana na hiyo chuo, achana na hiyo kazi, achana na huyo mke. Hata umkufuru Mungu wewe una hasara gani? Si umemkufuru? Huoni kama wanakupoteza? Huoni kama wanakupeleka kushoto? Hata wengine wamekuwa hawana amani na wengine, amani imetoweka. Mtu anawaza anasema, mbona mahali hapa pamekuwa pagumu? Hata ninakaa sina amani tena, hata sina furaha tena, si afadhali niondoke kabisa. Usiwe kama mke wa Ayubu, usiwe mtu kukata tamaa. Unapaswa kuwa mtu wa kusonga mbele. Kuwa kama Ayubu. Ayubu ni mfano mzuri sana kwetu leo kutuambia kwamba hata kama tutapata majaribu, hatupaswi kukata tamaa, bali tunatakiwa kusonga mbele. Na tukiangalia maisha ya mke wa Ayubu, je, ni kweli alistahili lawama? Na je, kweli alikuwa ni mtu asiye na imani? Ukweli ni kwamba mke wa Ayubu kweli alikuwa ni mtu ambaye hana imani na Mungu, kwa sababu alikata tamaa. Ile Ayubu 2:9, mpaka anamwambia mume wake, anamwambia si mkufuru Mungu wako. Watu wengi leo wamechanganyikiwa kuhusu kumkufuru Mungu na kufa. Yaani mtu anasema si bora ukamkufuru Mungu wako. Si bora uachane na huyo Mungu. Unakuta labda ni binti amekaa kanisani kwa muda mrefu hajapata mchumba. Mtu anamwambia si umkufuru huyo Mungu wako ili tu uolewe kule, mbona kule kuna wachumba wengi tena wazuri wenye pesa zao. Ndugu yangu, hupaswi kufanya hivyo. Lakini pia tunaona Ayubu alikuwa ni mtu mkoo. Ile Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ayubu alikuwa ni mtu mkoo, anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Na mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwerevu, na mtu aliyemcha Mungu na kuepukana na nini? Na uovu. Kwa hiyo huyo Ayubu alikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu na alijua kuepukana na nini? Na uovu. Ayubu alikuwa ni mtu ambaye Asiyejisifia, Alikuwa ni mtu ambaye ameepukana na uovu katika maisha yake, hakuruhusu uovu katika maisha yake. Na kabla hujaanza kutoa lawama, jiulize. Kabla ya yote lazima ujiulize, kwa nini watu wamekata tamaa? Wewe binafsi unatakiwa kujiuliza kwamba kwa nini watu wanakata tamaa leo? Hawa watu wenye mawazo mengi sana, kuna watu wenye uchungu mwingi sana. Wakati mwingine unapitia hali ngumu, unamwita Mungu, maana pasipo Mungu haiwezekani. Watu wanahitaji nguvu za Mungu sana. Ni kweli kuna wakati watu wanakata tamaa sana, wanajiona kabisa kwamba wamefika mwisho. Unajua ndugu zangu, unaweza ukafika sehemu ukaanza kujiona tena hufai, na hata huyu Mungu uliyempokea ni kama vile hana faida na wewe. Swali lingine, je, kwa kibali cha yule mgonjwa ambaye yuko nyumbani kwako, unatarajia nini? Wapenda labda wakati mwingine una mgonjwa ameumwa siku nyingi kwa muda mrefu, hata unajiuliza unasema sasa huyu mtu tutafanyaje? Umebaki tu mtu akata tamaa. Usikate tamaa. Wewe unatakiwa kuwa mtu wa faraja, sio kama mke wa Ayubu ambavyo hakutoa faraja kwa mume wake. Yeye alitoa maneno ya kumuumiza mume wake na kumwambia mkufuru Mungu. Lakini wewe unatakiwa kuwa mtu wa kutoa faraja hata kwa huyu mgonjwa ambaye anaumwa yuko kitandani. Mtie moyo, muombee, na Bwana atamuinua na Bwana atamwezesha. Wakati mwingine watu hata wamesema, je, Mungu ndiye ametenda haya? Yaani unafikia sehemu unakutana na kitu kikubwa, unakutana na jaribu kubwa, mpaka unajiuliza kweli Mungu ndiye ameruhusu hili? Mbona hili jaribu sio saizi yangu? Ni saizi yako. Mungu ameliruhusu. Mungu anaruhusu mabaya wakati mwingine kwetu itokee ili Mungu aweze kujitukuza. Mungu anaweza katikati ya mabaya, na Mungu kama akiruhusu wakati mwingine akatupata mabaya, Mungu anakuwa na mlango na anakuwa na mlango kuweza kutusaidia tuweze kutoka. Mungu yeye anaweza kutusaidia, lakini yeye pia ni faraja yetu. Tusiwe watu wa kulaumu watu. Usiwe mtu wa kulaumu watu, bali unatakiwa kuwa mtu mwema. Na unatakiwa kuwa mtu wa kutoa faraja, hata kama unapoona wakati mwingine mambo hayaendi hivyo, lakini wewe unatakiwa kuwa mtu wa kutoa faraja. Na kama tukiwa watu kutoa faraja tutashinda. Sisi tunapaswa kuwa watu wa kusaidiana. Tunatakiwa kuwa sisi watu wa kufarijiana. Sisi kama kwa sisi tusikatishane tamaa, tujue kufarijiana. Lakini pia Biblia ni kitabu kizuri ambacho kinaweza kutupa faraja. La mwisho kabisa nikwambie, jipe moyo, usiache mtu yeyote kupata matatizo na wewe ukawa unacheka. Yaani usifurahie unapomwona mtu anapata matatizo alafu wewe unacheka. Kazi yetu sisi kama wana wa Mungu ni kutoa faraja. Hatupaswi kutoa maneno magumu kama aliyotoa mke wa Ayubu kwa mume wake. Toa maneno mazuri kwa yule mtu ambaye anapitia wakati mgumu. Mtie moyo, muinue na mfariji, na ninaamini kabisa moyo wake utakuwa na furaha na Mungu atamsaidia na atakaa vizuri, ataendelea kumtumikia Mungu. Baada ya kusema ujumbe huu, nikutie moyo kwamba unapokutana na mambo mazito ambayo huna njia yoyote ya kufanya, mtumaini Bwana. Bwana atakusaidia. Lakini pia sisi wengine tusiwe kama mke wa Ayubu, tuwe watu wa kutoa faraja, tuwatie moyo watu, tuwasaidie na waendelee kuinuka katika Mungu. Jioni ya leo ujumbe wangu umeishia hapa. Ninaamini kabisa baada ya kusikia ujumbe huu utaendelea, utakuwa ni mtu wa faraja, hautakuwa mtu wa kulaumu watu, bali utakuwa ni mtu wa kumshukuru Mungu kama alivyofanya Ayubu. Ayubu alimshukuru Mungu pamoja na hali aliyokutana nayo. Hali ya Ayubu ilikuwa ni ngumu sana, lakini Ayubu hakuwahi kutoa maneno ya kumkufuru Mungu. Yeye aliendelea kumshika Mungu na aliendelea kumtumaini Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.